Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi ana wasia mwingi sana aliyouhusia, lakini miongoni mwa wasia wake aliyouhusia watu wake na wafuasi wake ni maneno haya: aidda janazak, liandae janaeza lako. Katika wasia wa al-Imam Sadiq alayhi salam, katika maisha yako moja ya mambo ya kuyatanguliza ni liandae janaeza lako. Kwa nini? Kwa sababu janaeza linataka maandalizi. Baadhi ya riwaya zilizopokelewa min al-amma kwa ndugu zetu Ahlus Sunna zinasema kwamba mwili wa maiti unapobebwa, basi aliyebebwa kama ni mwema, malaika wanasemaje? Wanasema janaenza hilo lifanyieni haraka, lende kaburini kwake, kwa sababu ya wema unaomsubiria aliyewekwa ndani ya janaenza. Na kama ni mbaya, janaenza, malaika vile vile unasema janaenza hilo lipelekeni kwa haraka, ili mliondoe kwenye mikono yenu janaenza la mtu mbaya na mtu ambaye si salama. Janaenza linahitajia maandalizi, na hakuna kipindi kigumu cha kuliandaa janaenza kama kipindi tulichokuwa nacho, kipindi cha maasi yako waziwazi, kipindi cha madhambi yako waziwazi, kipindi ambacho kumkosea Mungu ni fahari, kumpatia Mungu ni udhalili. Liandae janaenza lako. Waqaddim zinadak, ile sehemu ya kupigia shabaha. Ukitaka kupiga bunduki au bastola, chini kuna kijidude cha kuvuta kidogo, kile kiweke tayari, kwa sababu ni anytime, ni wakati wowote. Hawa waliondoka, hawa waliozikwa hapa tulikuwa tukiishi nao, hakuna hata mmoja alitarajia angekufa katika umri aliyokufa. Waqaddim zinadak wa kun wasiya nafsik. Allahu akbar! Jiusie mwenyewe, jiusie wewe mwenyewe, usiwahusie watu shekhe. Wewe mwenyewe jiusie shekhe, wewe mwenyewe kaa ujitathmini, ujiangalie, niko salama? Kila mmoja anaitambua nafsi yake, kila mmoja anajitambua. Swala zangu mimi naswali kisawasawa, naswali vizuri? Swala ya asubuhi ambayo ni mtihani kwa watu wengi, je, mimi naiswali kisawasawa au nailipa kila siku? Jiusie mwenyewe. Wasia wake mwingine ni wasia aliyomwambia Abdallah bin Jundub. Na Jundub, inna lishaitani masaidan yastad fatahamu ashbakahu wa masaida. Ya Ibn Jundub, shetani ana ndoana zake, kama unavyoona ndoana vile, ana ndoana zake, ndoana zile anazirusha kwa watu wake, alafu anawavuta. Chukua tahadhari, usije ukakubali shetani amekutupia ndoana ukavutika. Yote ni yapi haya? Ni yale imamu anaposema kwamba kun wasiya nafsika, jiangalie mwenyewe. Kwa kweli kunahitajika tahadhari kubwa, tahadhari ya hali ya juu, na hawa waliotangulia mbele za haki itoshe Iwe tahadhari. Lakini mwisho nataka niwaambieni maneno mazuri sana haya. Maulama wa ilmu al-akhlaq na ilmu al-irfan wana mambo ambayo wanasema ni moja ya mambo yanayomfanya mtu abakie kwenye mstari. Moja ya mambo hayo ni nini? Moja ya mambo hayo ni kupenda kusikiliza mawaidha. Vile unavyosikiliza mawaidha, usidhani yale yote utayapuuza. Yani kuna moja litaacha athari kwenye kichwa chako, litaacha athari. Kwa hiyo maulama wanahimiza jitahidi mawaidha. Huwezi kuhudhuria kwenye mawaidha, basi upate vitabu vya mawaidha, uwe mara kwa mara una vitabu vya mawaidha. Kitabu kama vile Mir'atu Rashad, masha Allah, cha Al-Allama Al-Mamaqani, ambapo baadhi ya maulama wanahusia kila siku kabla ya kulala ukisome kidogo, ili huu moyo na tabia unapohudhuria vikao kama hivi, vikao vya kheri hivi, unaendelea mtu kubakia katika kheri. Kama ambavyo ukizoea vikao vya shari, moyo nao unazoea kubakia katika mambo ya shari.